Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa maji tunayopata si mazuri sana, lakini pia tulikuwa tunahudumiwa na RUWASA. Leo hii tunayo mhudumu mwingine anaitwa MUWASA. MUWASA ni kero sana katika mji wetu wa Tarime. Na ukiona hao wananchi walioko hapa, kwa kweli hatuipendi MUWASA ituhudumie kwa sababu huduma yake haifai kabisa. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapotoka hapa naomba uondoke na MUWASA, tubaki na RUWASA ilivyokuwa inatuhudumia. Kwa sababu maji tunayopata hata ikitokea tatizo wanachelewa kufika na kutatua tatizo. Pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapo wachimbaji wadogo wadogo ambao wanajipatia riziki kwa kuchimba. Tunao machimbo kule juu Makarashani ambao wamama wanaenda wanajokotea udongo, wanapekecha pekecha, wanapata mali kidogo. Kero kubwa ambayo wanayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanapokuwa wamechukua udongo tayari ushuru. Naomba sana huu ushuru ambao wanatoza udongo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni tatizo na ni changamoto kwetu wana Tarime. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niseme kidogo, nimpongeze sana mkuu wa mkoa. Katika kipindi cha kliniki aliweza kukutana na wananchi. Miongoni mwa vitu alivyotolea maelekezo ni pamoja na Mlima Kongole. Naomba niseme bado Mlima Kongole ni tatizo, lakini ningeomba sana ile eneo la Mlima Kongole lirudi kwa wananchi ili waweze, kwa sababu hatuna maeneo ya kutosha. Hata tukitaka kujenga shule hatuna eneo la kujenga shule. Tunaomba eneo la Mlima Kongole lirudi kwa wananchi ili liendelee kuhudumia wananchi, na hata ikitokea tunataka kujenga VETA tuweze kujenga katika eneo lile la Mlima Kongole. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana Tarime. Wanatarime wanakupenda sana sana sana. Nakumbuka 2020 ulikuja hapa Tarime, na ulipokuja Tarime ulijua kiu cha wanatarime na uliahidi kwamba wakinichagua mimi Michael Kembaki kuwa mbunge wa Tarime mjini utahakikisha kwamba soko linajengwa. Na leo nina furaha sana kwamba leo umefika hapa kuzindua soko letu ambalo limejengwa kwa bilioni 9.5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiona hawa vijana na akina mama na wazee walioko hapa wanakukaribisha sana na wana furaha kwa sababu wanajua umetimiza kile ulichokiahidi. Ndugu zangu wana Tarime, ningependa niseme machache kwa sababu ya muda, lakini ningependa niseme yale ambayo baada ya kunichagua mimi Michael Kembaki pamoja na madiwani pamoja na rais, yale ambayo yametekelezeka macho yenu yanaona. Kweli si kweli? Kweli si kweli?